TULIBAKI naye kwa heshima tu ila alishaisha kiwango muda. Ni maneno ya Ahmed Ally ambapo anadai kwamba tuna kila sababu ya kujipongeza kwa maamuzi sahihi tuliyochukua kwa nahodha wetu kipenzi Mohamed Hussein. Kwanza ifahamike kuwa tunampenda, tunamheshimu na hivyo itabaki milele. Ulikuwa ni muda sahihi wa Shabalala kuondoka Simba na muda sahihi wa Simba kuachana na Shabalala. Kwenye hii agano sio Simba, sio Shabalala ambaye amepata hasara, kila mmoja amenufaika na maamuzi haya. Kwa sasa wataibuka wengi wakilaumu lengo lao kuonesha kwamba Simba tumekosea. Pili, kuwa na faraja waliomchukua. Tatu ni kufitinisha sisi na Shabalala pamoja na mashabiki. Ukweli ni kwamba tumepoteza aliyewahi kuwa mchezaji wetu bora sana. Miaka 3 nyuma, mchezaji wetu mmoja ambaye pia alikuwa nahodha alimaliza mkataba, viongozi wakaona tabu kumwachia. Kutokana na heshima yake tukamwongezea mkataba wa miaka 2. Kilichofuata miaka yote miwili alikaa benchi, na kama haitoshi, zipo nyakati alisumbuliwa na majeraha na akaacha kucheza na akaenda kufundisha timu ya vijana akiwa bado ana mkataba wa uchezaji. Hayo yote yalitokea kwa sababu hatukutaka kuupokea ukweli kuwa muda wake ulishaisha, tukabakia naye kwa sababu historia na heshima. Ndugu zangu wana Simba, kwa hili tutembee kifua mbele. Tumefanya maamuzi kwa kuangalia Simba bora ya kesho, wala tusiingie ubaridi kwa kuwa anaenda upinzani wameshaenda wengi na hakuna maajabu. Muhimu sasa ni kuwahimiza viongozi wetu kusajili mchezaji mwingine kama Shabalala au zaidi ya Shabalala, na hapo sina shaka na viongozi wetu watafanya hilo kwa sababu maandalizi yalishafanyika muda mrefu. Kila laheri Captain Official Mohamed Hussein, Mungu akusimamie, sisi tunakupenda wana Simba. Wana Simba tusonge mbele mpaka tuko salama, kwa sababu hakuna kinachotokea bahati mbaya, aliweza kuandika Mohamed Hussein, aliweza kuandika Ahmed Ally wakati akimwaga Mohamed Hussein kwa kudai kwamba alibakia tu hapo kwa misimu kadhaa, ila uwezo wake ulikuwa umeshashuka na Simba ilitamani kuachana naye, ila kwa heshima na mapenzi yake kwa Simba ndio maana wakaamua kubaki naye, ila kwa sasa hawezi kubaki naye, na akitolea mfano kwamba huko anakoenda ambako ni Yanga, basi wameshaenda wachezaji wengi kutoka Simba na wote wameliwa vichwa. Kwa mfano ukimchukua Mkude alienda Simba, kwa sasa ameliwa kichwa, anaenda Singida United. Ameenda Israel Mwenda naye ameliwa kichwa, anaenda Singida Black Stars. Ameenda Christos Chota Chama naye kwa sasa inasemekana klabu hiyo imeshaachana naye, aliweza kuzungumza Ahmed Ally.